Asante, asante. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo, tumeamka salama, tupo vizuri kiafya, jambo la kushukuru. Kuelekea maandalizi ya mchezo wa kesho, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wetu Azam FC na tunatarajia kupata matokeo katika mchezo huo.
Pengine kuna mchezaji yoyote ambaye watamkosa kwa siku ya kesho?
Mimi nafikiri wachezaji wote wapo katika hali nzuri. Nafikiri tutafanya tu mabadiliko kwa sababu kuangalia nafasi kwa wengine ambao hawakutumika kwa kuwa huu ni mchezo wa mwisho. Labda kwa hilo tu nafikiri ndio litakuwa marekebisho tutafanya hapo. Tayari si timu ya ushindi tena, tumefungwa sasa. Ndio maana tubadilisha. Ukisema kwamba winning team never change ni kweli, lakini tumefungwa ukumbuke. Kwa hiyo lazima tufanye mabadiliko kuangalia tena watu wengine wanaweza labda wakawa kutupa matokeo mazuri. Lakini yote kwa yote naamini wote ni wachezaji tumekuja nao, isipokuwa nafasi tu ilikuwa hawajapata kutokana na mifumo, kutokana na utaratibu wa timu. Lakini nikwambie tu tutabadilika kidogo kuangalia tena watu wengine ambao wanaweza kutusaidia hata katika mashindano mengine yanayokuja. Juu tumepoteza, kuna kitu kidogo kimeingia, lakini bado morali ipo katika hali nzuri ambayo inaweza ikatusaidia kesho kutupa walau nafasi ya tatu, kwa sababu hakuna tena namna ya kufanya. Kikubwa ni kucheza mchezo wetu wa mwisho katika utimamu uliokamilika ili kuweza kupata matokeo.
Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tumefikia siku ya leo salama kwa kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu kwetu kwa maana kwamba tunahitaji nafasi hiyo ya tatu, lakini kwa maandalizi tunasema maandalizi yote yako sawasawa, kwa maana kuanzia jana tulivyomaliza mechi yetu ya mwisho, nashukuru Mungu vijana wangu wote walitoka wakiwa salama na leo wote wameamka wakiwa na hali nzuri kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo naamini vijana wako vizuri na tumewaandaa vizuri, so tuko tayari kusubiri mchezo wa kesho. Sina pressure yoyote kwa maana timu zote ambazo zilikuwa kwenye mashindano zilikuwa timu bora. Umeona namna ya ligi ambavyo ilikuwa, ushindani ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo naamini timu zote zilikuwa ni bora. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho ni kwenda tu kudhihirisha ubora wa Azam FC na ubora wa Coastal Union. Nadhani dakika 90 zitakuwa mwamuzi.
Unawaambia nini sasa wapenzi?
Wapenzi na mashabiki wa Azam FC waje, wasikate tamaa, waje. Nadhani mchezo uliopita wameona tulichowaonyesha, tulichokifanya uwanjani, waje watupe sapoti kumalizia mchezo wetu wa mwisho.